Mpendwa msikilizaji, leo ninataka tuangalie faida ambayo kwangu ninaona kama ni faida ya 30 tangu nilipoanza kufundisha. Faida hii inasema hivi: ukiokoka Mungu anakupa ushindi juu ya majaribu. Ukiokoka Mungu anakupa ushindi juu ya majaribu. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema ukiokoka Mungu anakuonyesha mlango wa kutoka katika jaribu. Kwa nini? Majaribu ni ya lazima kwa mtu wa aina yoyote yeyote aliyeokoka. Uwe umeokoka uwe hujaokoka, majaribu yapogo tu hapo duniani na utakutana nayo. Na ninataka tuende taratibu tuangalie juu ya neno hili la majaribu. Kwa sababu ile siku ukishatubu tu tayari shetani anaanza kukutafuta kukurudisha huko kwenye giza ulikotoka. Kwa hiyo kila kinachosimama mbele yako kinaonekana ni jaribu au ni kikwazo cha kukurudisha. Na ninapenda tujifunze ili tuweze kupata uelewa, ili tuweze kujua ya kwamba tunapoingia kwenye majaribu tunapaswa kufanya nini. Ninajua ni somo refu, lakini nitajaribu kulifupisha katika hizi dakika 45 nilizo nazo ili tuweze kupata uelewa angalau wa kuweza kutusaidia. Kuna aina tatu za majaribu. Kuna aina tatu za majaribu. Aina ya kwanza ni majaribu yanayosababishwa na dhambi au tamaa. Majaribu ambayo mara nyingi ninayaita tunayasababisha wenyewe kwa sababu ni majaribu yanayoletwa na tamaa au dhambi. Na tunayasababisha wenyewe kwa sababu ukishaokoka ile tamaa yote ya mwili na dhambi inakuwa imeondolewa katika moyo wako. Na sasa kama bado utakuwa unajaribiwa katika eneo hilo, kuna jinsi ambavyo wewe umejiweka katika nafasi hiyo ya kujaribiwa. Kuna majaribu ambayo tunaweza tukayasababisha wenyewe. Na mimi nimeweka ya kwamba ni makosa ya kujitakia. Makosa, majaribu unayoyasababisha mwenyewe kwa kutokuwa mwangalifu na kutokuwa na hekima na ufahamu. Na pia kuna majaribu ya Mungu. Hayo yanaitwa mitihani au kwa lugha nyingine wanasema testi. Majaribu, testi, mitihani. Kuna mitihani ya Mungu. Na Mungu akitaka kukutumia vizuri ukiwa umekwisha kuokoka, ni lazima akupitishe katika mitihani mbalimbali, ufikie mahali ambapo huwezi kufanya ujinga, huwezi kufanya upumbavu, huwezi kumwangusha Mungu, lakini unaweza ukasimama ukamtetea Mungu. Hii tunaiita testi. Sasa ninataka tuanze na hii sehemu ya kwanza ya majaribu. Katika kitabu cha Yakobo, mzee Yakobo ameandika sana akielezea habari hizi za majaribu. Na ukisoma katika hichi kitabu sura ya kwanza unaweza ukaelewa hiki kitu ambacho ninakifundisha wakati huu. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Yakobo, wenye Biblia ya Kiingereza inaitwa James. Yakobo anaitwa James Kiingereza. Katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, kwa maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akitwaa, akivutwa na kudanganywa. Tamaa.
Dhambi inaweza kumjaribu mtu, na watu wengi wanaangukia katika majaribu ya aina hii ya kwanza yanayosababishwa na dhambi na tamaa kwa sababu ya kuto kumjua Mungu. Lakini ukishamjua Mungu, Biblia inasema katika Mithali sura ya 8, miili yenu inakuwa imekufa katika dhambi. Maana yake ni nini? Mwili wako ukiwa umekufa katika dhambi, ukitafutwa katika dhambi hauonekani, ukitafutwa katika maovu hauonekani, kwa sababu unapookoka ule mwili unakufa katika dhambi, hutamani kitu chochote cha uovu. Na watu wengi wanapojaribiwa na dhambi wanamlaumu Mungu. Unaona, Mungu ulikuwa wapi mpaka mimi nikaanguka katika jaribu hili? Lakini tamaa yako hiyo ndiyo inayokujaribu. Na katika dunia unaweza kukuta kuna tamaa za aina tatu. Nilifundisha katika vipindi vingine vilivyotangulia. Kuna tamaa ya mwili. Mwili wako unatamani na unakupelekea kuanguka katika majaribu. Na ukishaokoka ni lazima uishinde tamaa ya mwili. Vijana wengi wanaanguka katika dhambi ya uzinzi kwa sababu ya tamaa ya mwili. Na ukishaamua kuokoka ni lazima uutiishe mwili wako, uambie, sikiliza mwili, sasa hivi nimekukabidhi kwa Mungu, utaishi kulingana na mapenzi ya Mungu, si katika mapenzi ya kwako. Kuna tamaa ya macho. Na watu wengi wanajaribiwa kwa kile wanachokiona. Watu wengi wameingia katika dhambi ya wizi kwa sababu ya tamaa ya macho. Ameona ndugu yake anayo simu nzuri, anacho kitu kizuri, anatamani ya kwamba ninatamani ningekuwa na mimi na ile simu. Na ili niweze kuipata ile simu, lazima nimvizie na niibe. Hiyo inaitwa tamaa ya macho. Lakini wengine wameangushwa na kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima. Kujiona ya kwamba yeye ni mkamilifu katika mambo ya Mungu, wala hahitaji msaada wa mtu mwingine. Wamejaribiwa na kiburi, kiburi cha uzima. Na majaribu yote haya yanasababishwa na tamaa. Na ukishaokoka haupaswi kuishi katika tamaa na kufuata misisimuko ya mwili. Unatakiwa uishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Unatakiwa uangalie mambo yaliyo juu. Biblia inasema tuachane na mambo yaliyo chini, tuangalie mambo yaliyo juu. Ukiangalia mambo ya juu utakuwa na kiu ya kuyafanya mapenzi ya Mungu siku zote, na mambo yote yaliyoko katika mwili, katika dunia, kamwe hayawezi kukukamata, kwa sababu tamaa itakuwa imekufa na uovu utakuwa umeondoka katika maisha yako. Kamwe hautatamani mambo ya dhambi. Unapookoka ni lazima usulubishe mwili wako na tamaa zake zote. Ni lazima ufe. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 13, ni vizuri tukasoma. Nimeitaja lakini ni vizuri tusome. Warumi 8 mstari wa 13. Warumi 8 mstari wa 13. Basi kama ni hivyo ndugu, tu wa deni si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa hiyo ukisha okoka unatakiwa uyasulubishe mambo ya mwili, uisulubishe dhambi katika maisha yako. Lakini katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 22, ninaomba twende tukasome. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24. Waefeso sura ya pili Sura ya 4 mstari wa 22 mpaka wa 24, Biblia inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Ukishaokoka, ukishaingia kwenye ufalme wa nuru, umeondoka katika ufalme wa giza, ni lazima uvue, uvue, uvue kabisa ule utu wa dhambi, uvae utu upya ambao ndani yake hakuna tamaa ya dhambi. Kwa hiyo unaona ya kwamba tukishaokoka, aina hii ya kwanza ya majaribu haipo kwetu. Lakini kama itatupata, tutakuwa tumesababisha wenyewe kwa kutokuwa na nidhamu ya kuishi katika ufalme wa Mungu wetu. Lakini kuna aina hii ya pili ya majaribu ambayo tunajisababishia wenyewe. Kuna aina hii ya pili ya majaribu ambayo tunaisababishia wenyewe. Unapoingia kwenye himaya ya adui, unajisababishia majaribu mwenyewe. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Wakorinto sura ya 6 mstari wa 18, kitabu cha kwanza cha Wakorinto, Biblia inasema ikimbieni zinaa. Ikimbieni zinaa. Sasa kama Biblia inakuagiza ya kwamba uikimbie zinaa, ukiona dalili zote hizi zinanipelekea kwenda kuzini, unatakiwa uikimbie. Lakini wewe ukiwa umemjua Mungu, unaifuatilia zinaa mpaka unaanguka kwenye zinaa. Kwa sababu zinaa ni mahali pa kuamua, kufanya maamuzi tu kwamba nimeamua kufanya hivyo. Kwa hiyo una uwezo wa kukimbia. Ukiona mazingira ndio hayo, ukasema mguu nisaidie, mbio, ukakimbia, ukajiepusha, kama Yusufu alivyofanya. Yusufu yeye alikuwa analazimishiwa na mazingira yale yalikuwa magumu kwake, lakini alikuwa radhi hata kuacha shati, lakini akimbie zinaa. Lakini leo vijana wanaingia kwenye zinaa na wanasema, oh, nimeanguka katika jaribu. Hapana, umeenda mwenyewe kujiangusha. Haya ni majaribu ambayo unajisababishia. Unaondoka unasema leo, nataka kwenda kwenye disco, na kwenda pale kwenye klabu, naenda tu kunywa soda. Mazingira yale ni mazingira ya giza, ni himaya ya ibilisi. Unaenda kwenye majumba ya starehe, unaenda kufanya nini wewe mtu wa Mungu? Badala ya kutembelea mazingira kwenye himaya ya Mungu, kwenye makanisa, kwenye kongamano za kusifu na kuabudu za gospel, wewe unaenda kwenye makongamano ambayo wanahudhuria wana wa ibilisi. Ni majaribu ambayo hata ukikutana nayo umejisababishia mwenyewe. Lakini katika Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza, Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Biblia inatoa angalizo. Biblia inatoa angalizo. Biblia inasema ana heri, amebarikiwa, amefanikiwa mtu yule ambaye hakwenda huko kwenye himaya ya ibilisi. Ana heri, amebarikiwa, ana neema, atakuwa ni mshindi mtu yule, mtu yule, mtu yule. Ninaomba tusome pamoja. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Watu wasio haki, wasio na Mungu, ambao hawaikubali njia ya wokovu, wamekaa wana shauri lao ambalo si shauri linalompendeza Mungu. Na wewe mwana wa Mungu ukaenda ukakaa pale. Ni kitu gani kitakupata kama si kuangukia katika jaribu La kufanya maamuzi ya dhuluma, maamuzi ambayo hayana haki. Wakati Biblia inasema tujifunze kutenda haki, unapokaa katikati ya watu ambao hawatendi haki, unategemea nini kama sio kutokutenda haki? Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Watu wenye makosa wamesimama mahali kwenye njia yao, wanafanya mambo yao, na wewe mwenye haki umejiingiza huko. Wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Huyu mtu asiyekwenda katika maeneo haya matatu yuko salama na wala hawezi kuingia katika majaribu. Lakini ninapenda nikusisitize, mpendwa msikilizaji, kama utakwenda katika shauri la wasio haki, ni lazima utaingia katika jaribu la kutokutenda haki. Kama utasimama katika njia ya wakosaji, ni lazima utaingia katika jaribu la kumkosea Mungu. Na kama utakaa barazani pa wenye mizaha, utamkosea Mungu kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya mizaha. Hasa katika maeneo haya tunaonywa ya kwamba ni maeneo ambayo tunaweza tukajiingiza wenyewe katika majaribu. Tunapoangalia maisha ya Yesu, aliishi katika dunia hii iliyojaa vishawishi, iliyojaa dhambi, iliyojaa majaribu. Lakini Biblia inasema majaribu Yesu, tabia ya Yesu haikuharibiwa na dhambi, wala tabia yake kamwe haikuchafuliwa na dhambi. Ingawa alijaribiwa siku zote, lakini alishinda majaribu yote. Alishinda majaribu yote. Katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 10, Mathayo sura ya 4 mstari wa 10. Yesu alijaribiwa sana, lakini alishinda, alishinda, alishinda majaribu yote. Tunaona Yesu alipokuwa anataka kuanza huduma, Mungu alimpitisha na kumuingiza katika shule ya huduma. Na katika shule hiyo ya huduma tunaona alifunga siku 40 mchana na usiku, na ndipo shetani aliruhusiwa kwenda kumjaribu. Na katika majaribu yote hayo Yesu alishinda. Alitumia nini? Alitumia kwa uhalali neno la Mungu. Na ili na wewe uweze kushinda majaribu, mpendwa msikilizaji, ni lazima ulijue neno la Mungu sawa sawa. Na kwa sababu Yesu alipata majaribu, na majaribu yalikuwa ya kawaida ya wanadamu wote kama haya tunayokutana nayo, na kwa kuwa alishinda, ni hakika yeye aweza kutusaidia sisi tunapojaribiwa. Majaribu huja kwa namna mbalimbali, na shetani ana mbinu nyingi, na watu wanaweza kunaswa haraka katika mtego wake, kama ilivyoandikwa katika Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11. Ninaomba utasoma Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 na Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 5 na katika Timotheo wa kwanza sura ya 6, hapa tutasoma Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Naomba tufungue pamoja kwa haraka, ninataka twende tukasome. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kuzuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Nimesema ni tamaa.
Hawa watu wanaotaka kuwa na mali wengi wameanguka katika majaribu magumu na wameishia katika upotevu na uharibifu. Tamaa ni mbaya sana. Unatakiwa kuwa na tamaa ya kiasi. Ukitamani kuwa na mali nyingi, lazima ukae na Mungu akuelekeze jinsi ya kuwa tajiri. Lakini ukitamani tu wewe mwenyewe, Biblia inasema unaangukia katika majaribu, katika upotevu na katika uharibifu. Na katika aina hii ya pili ni mitihani ya kiungu, na katika mitihani hii ndio hapo ambapo tunaambiwa kuna njia ya kutoka. Ya kwamba Mungu anapotupa mitihani anatuonyesha na njia ya kutoka. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Ili muweze kustahimili. Katika majaribu haya ambayo ni mtihani, Yakobo anasema hivi. Mzee Yakobo anaandika anasema hivi. Naomba tuangalie kitabu cha kwanza cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Nataka tuangalie majaribu haya ambayo ni mitihani, yanakuja kama mtihani, kama testi ambayo Mungu anatupa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 na wa 3. Anasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. 4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Kwa hiyo kusudi la majaribu haya au mitihani hii ya Mungu ni ili tuweze kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Na mstari wa 12 anasema hivi mzee Yakobo: heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliowaandalia wampendao. Hii majaribu au hii testi au hii mitihani anayotupa Mungu ina kusudi moja. Kusudi la kwanza ni ili tuweze kushinda na ili tuweze kupokea taji. Kusudi la pili ni kutuvusha kutoka kiwango kimoja cha imani kutuingiza katika kiwango cha pili. Na kusudi la tatu ni ili katika yale majukumu Mungu anayotupa tusifanye ujinga au tusifanye upumbavu. Hili ndilo kusudi ambalo linamfanya Mungu atupe mitihani. Ninakumbuka nilikuwa naongea na mchungaji mmoja ambaye alisikia mwito na akawa ameenda kumtumikia Mungu katika kanisa fulani. Na nilipokuwa ninaongea naye alikuwa ni kama mtu ambaye amechoka na amekata tamaa. Akaniambia, mama, ninatamani ningepata likizo ili niende nikapumzike. Nikaangalia yale mazingira na hali ya kanisa ilivyokuwa, nikajua ya kwamba huyu amechoka, anahitaji kutiwa moyo. Nikamwambia, baba, ninaomba unisikilize. Kipindi hiki ulicho nacho una majaribu makubwa ya aina mbili.
Jaribu la kwanza, hii kazi ni ngeni, wewe sio mzoefu katika huu wito na huu huduma. Na majaribu unayokutana nayo mengine unayasababisha, yanasababishwa na wewe kutokuwa na ufahamu na wa kuelewa jinsi ya kuendesha hii huduma. Jaribu la pili kubwa ulilo nalo ni lazima Mungu akupitishe katika mitihani ili ukomae uweze kufanya kazi yake vizuri, usifanye upumbavu. Unachohitaji, unahitaji kumwambia Mungu, nipe neema ya kushinda katika kila ninalokutana nalo, na kumsihi Mungu ya kwamba nahitaji uongozi wako, unifundishe na unielekeze jinsi ya kufanya hii huduma. Ninamshukuru Mungu. Mungu alimpa neema ya kusikiliza. Sasa hivi anafurahia hii kazi, hata ungemwambia aende likizo hayuko tayari, kwa sababu anaona matunda makubwa ambayo Mungu anafanya katika ile huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuwa amekupa wito au mzigo, wito mkubwa ndani yako, anahitaji kukufundisha. Watu wengi wanaokimbia makanisa, samahani labda niongee kidogo juu ya wachungaji wenzangu. Watu wengi wanaokimbia makanisa na wanaokimbia huduma ni wale watu ambao wamekwepa mitihani ya Mungu. Kwa hiyo wamejiangukia kwenye majaribu mengi na wamefanya upumbavu mwingi. Lakini Mungu anapomuita mtu katika huduma kubwa, anapenda kumfundisha mwenyewe, kumtrain siku hadi siku. Kila anapompa mtihani akifaulu anampandisha ngazi. Kila anapompa mtihani akifaulu anampandisha ngazi, mpaka anafikia ngazi ambayo Mungu anamwamini kabisa ya kwamba huyu mtumishi nimemwandaa, hawezi kufanya upumbavu wa aina yoyote. Na unaweza ukaona watumishi wengi ambao hawajaingia katika shule hii ya uungu, katika mitihani hii ya kimungu, wanafanya vituko mpaka unaweza ukashangaa. Lakini ukijua ya kwamba umeitwa na unahitaji kulitumikia shauri la Mungu, ni vizuri ukubali kupita katika mitihani ya kiungu na ushinde kwa halali, ili uweze kupanda ngazi, ukawa na nyota, ukawa na mtu ambaye Mungu amemwamini anaweza kufanya huduma ambayo inaweza kuubariki moyo wa Mungu. Kwa hiyo unaona ya kwamba katika majaribu ya jinsi hii Mungu anatoa mlango wa kutokea. Kama vile ambavyo hakuna mwalimu anayetunga mtihani usio na majawabu, ndivyo ambavyo hata Mungu hawezi kutupa mitihani ambayo inatushinda. Na tumesoma Biblia inasema Mungu anapotupa mtihani anatoa na mlango wa kutokea, na pia hawezi kutupa jaribu ambalo linashinda uwezo wetu. Ninakumbuka tulipokuwa tumeokoka zamani, miaka ile ya 77, 78, ile 70s mpaka miaka ya 80, ilikuwa ukiokoka ni lazima upite katika majaribu magumu sana. Ni lazima utafukuzwa nyumbani, utapigwa, utatengwa na jamii, yani utakuwa unaishi maisha ambayo hayana mwelekeo. Lakini Mungu alikuwa anatuvusha katika mitihani hiyo yote tunapokubali kuwa wavumilivu. Ninakumbuka rafiki yangu aliokoka, baba yake alitaka kumkatakata na mapanga. Na siku moja babake alimwambia, ninaondoka, nikirudi nikikukuta hapo nyumbani nitakuchana chana na panga. Yule binti aliomba Mungu, akaomba Mungu, na siku hiyo alikuja kanisani akatueleza jinsi ambavyo baba yake amemwambia, na tukawa tunamuombea, tunamhurumia. Akasema, sikilizeni, yaani Mungu ameniona sasa niko imara na ameona hili jaribu ninalimudu, na ndio maana ameliruhusu. Mpendwa msikilizaji, baba yake alipofika alimkuta na hakuweza kumkata na mapanga kwa sababu alikwisha kuonyesha uthabiti na utayari mbele za Mungu. Na ninapoongea katika mitihani, mitihani hii inampata kila mtu aliyeokoka na akaamua kusimama na Mungu.
Kina Danieli alipokuwa anaenda kutumbukizwa katika tundu la simba, lile kwake lilikuwa ni jaribu gumu, kwa sababu alikuwa amesimama njia panda. Amkane Mungu, aepukane na lile jaribu, au asimame kumdhihirisha Mungu, aishilie kwenye tundu la simba. Hakuwa na uhakika kama hao simba watamhurumia au watammaliza. Ilikuwa ni mtihani mgumu ambao ulimhitaji Mungu. Na katika ule mtihani tayari Mungu alikuwa amekwisha kuandaa malaika wa kukamata ile midomo ya simba. Alikwisha kuandaa ni nani atakayetangulia huko awakamate wale simba, wasimuone Danieli kama mwanadamu, waone kama simba mwenzao. Mlango huo tayari Mungu alikuwa ameuandaa. Kwa hiyo Danieli alipokuwa akisikizisha aone mlango wa kutokea katika lile jaribu, kitu alichosikia ndani ya kwamba ni lazima aingie katika lile tundu la simba, maana atakapotoka hapo jina la Mungu litatukuzwa. Kwa hiyo kwa Danieli alipokuwa amepata uhakika ya kwamba ni kitu gani anapitia na anatakiwa afanyeje, alikuwa na ujasiri, hakuwa na hofu, hakuwa hata na mashaka. Lakini alienda katika lile tundu la simba, na wale simba walikuwa marafiki zake, walikaa na yeye usiku kucha na hawakumdhuru, na alitoka salama katika lile tundu, na Mungu wa Danieli akawa ndiye Mungu wa kuabudiwa katika lile taifa. Ninataka tujifunze kitu gani hapo? Ninataka kukuonyesha ya kwamba mitihani ya Mungu, ili Mungu aweze kutukuzwa katika jambo lolote, hatuna budi, ni lazima atupitishe katika mitihani. Kinachotupasa kufanya sisi watoto wa Mungu, sisi tuliookoka, jaribu linapokuja mbele yako, ukajua kwamba sasa hapa niko katika jaribu, ni lazima uangalie hili jaribu limekuja kwa njia gani. Je, ni tamaa ya ibilisi? Na hapo inabidi ujikane, ukatae na ukimbie. Je, nimesababisha mwenyewe? Ni lazima uende mbele za Mungu uombe rehema ili yeye akutoe katika hilo jaribu. Lakini ukishaona ni mtihani ambao Mungu ananipa, unachotakiwa ni kuomba mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Ukutafuta Mungu akupe mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Ninakumbuka miaka ya nyuma nilipokuwa nimemaliza shule, nimetoka shuleni, nimetoka chuoni. Nilikaa mwaka mzima ninatafuta kazi. Na ilifika mahali nikaanza kumlaumu Mungu. Unaona, miaka ile ya 82, 83, kazi zilikuwa zinapatikana kirahisi, sio kama hivi ilivyo. Lakini Mungu alikuwa amenizuia katika mambo mengi. Kuna mambo mengi ambayo Mungu alinipitisha tangu nilipomwamini kwa ajili ya majukumu ambayo alikusudia kunipa katika maisha yangu ya wokovu. Na katika kipindi hicho nilikaa mwaka mzima, Mungu alinifundisha kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilikuwa nimejaa na lawama, ninamlaumu Mungu, ninamwambia Mungu kwa nini, kwa nini, kwa nini? Nilifika mahali nilijua ya kwamba kitakachonitoa hapa ni maombi. Kwa hiyo nilikuwa ninakaa na dada yangu, ninafanya kazi zangu haraka asubuhi, kila kitu. Kulikuwa na mtoto mdogo, kwa hiyo ilikuwa lazima nimhudumie yule mtoto, nipike, nifanye usafi wa nyumba, niende sokoni. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo yangu haraka nikiwa na malengo ya kwamba ikifika saa 7 kamili lazima niwepo kanisani. Na kanisani kulikuwa mbali. Kumbuka nilikuwa ninaishi Kurasini, Kilwa Road. Ninatoka mpaka Mnazi Mmoja, Lindi Street ndio lilikuwepo kanisa. Na ilikuwa kila mchana lazima niwepo pale. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo yangu mapema, dada yangu akirudi tu kutoka kazini na mkabidhi mtoto chakula kiko tayari, mimi naingia kibasi huyo mpaka Lindi Street.
Nikifika pale nilikuwa ninamimina machozi mbele za Mungu, nilikuwa sijui jinsi ya kuomba, sina sauti ya kuomba, sijui niombeje. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anaomba kwa kuugua na machozi mengi. Na ukumbuke ya kwamba zaidi ya hilo jaribu la kutokuwa na kazi, bado nilikuwa na majaribu yaliyokuwa humo ndani ya nyumba. Lakini machozi na kuomba katika Roho Mtakatifu ndio ilikuwa msaada kwangu. Na siku moja nilifika mahali Roho Mtakatifu akaniambia, hapa ndio mahali ambapo wengi wanajiua, wengi wanakunywa sumu na wengi wanaacha njia ya Mungu. Unafika mahali unachoka, unakata tamaa, huoni ramani ya mbele. Na shetani anachokuletea kwa haraka haraka akwambia, si unywe sumu tu ufe, kwani una faida gani hapa duniani? Kwa nini ung'ang'ane na huyu Mungu? Si uachane na huyu Mungu, utapita njia nyingine ambazo unaweza ukapata hela. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia, hapa watu wakifika mahali hapa ndio wanaamua kujiua na wengine wanaamua kuacha njia ya Mungu, lakini wewe sikuruhusu. Ninakumbuka sana hayo maneno aliyoniambia Roho Mtakatifu. Nikamshukuru Mungu. Na nilipomshukuru Mungu, wiki haikuisha nilipata kazi. Mpendwa msikilizaji, kila jaribu la kiungu lina mlango wa kupitia. Na ndiyo maana Yesu anasema hamjajaribiwa hata kumwaga damu mkishindana na dhambi. Yeye mwenyewe alijaribiwa mpaka akamwaga damu ili kumkomboa mtu, ili amlete mtu mkamilifu mbele za Mungu. Mtu ambaye ni mshindi anaweza akajaribiwa na akashinda majaribu. Lakini unaona watu wengi tunashindwa kustahimili majaribu na kushinda kwa halali, kwa sababu kuna kanuni moja tunaikwepa. Mimi sijui unapita katika nini wakati huu unaposikiliza kipindi hiki, lakini mimi ni shahidi mwaminifu ya kwamba kila jaribu nina mlango wa kutoka. Angalia jaribu lako limesababishwa na nini. Ninaona Yesu akiwa pale Getsemani. Alikuwa na vita ngumu mno, maana ilikuwa ni lazima ashinde ili aweze kuukomboa ulimwengu. Lakini anapoona jaribu ni zito, anatamani akimbie. Na kila akitaka kukimbia anakumbuka walikubaliana na Mungu ya kwamba atakwenda kuukomboa ulimwengu. Na alijua ya kwamba hakuna jinsi ninaweza kuukomboa huu ulimwengu ila kupita katika hii mauti, mauti ya msalaba. Kilikuwa kifo cha aibu mno cha kuangikwa kwenye mti. Mtu ambaye alijulikana ya kwamba ni mtoto wa Mungu, mtu ambaye alijulikana ni mwenye nguvu na alifanya miujiza mingi hata kufufua wafu. Leo hii anaangikwa msalabani tena uchi. Lilikuwa ni jaribu gumu sana. Yesu akaenda na wanafunzi wake. Alipofika kwenye ile bustani ya Getsemani, aliwaacha wengine akaenda na wale watatu mbele kidogo, akwambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Akaenda mbele kidogo akaomba. Akaomba, akaomba, hakuona mlango. Akarudi akakuta wamelala. Akawaambia, jamani, hamkuweza kukesha hata saa moja tu? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Akaenda tena akapambana, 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 na mlango aliyouona alisikia Mungu akimwambia, huna budi, ni lazima ukinywe hiki kikombe. Ikabidi abadilishe maombi. Akamwambia, Baba, ikiwa ni mapenzi yako, basi mapenzi yako yatimizwe. Na alipotamka neno hilo, malaika wakashuka wakamtia nguvu, akasikia nguvu, akasikia amani, akasikia furaha ya kuuendea msalaba. Biblia inasema tukeshe na kuomba. Ili uone mlango ni lazima uwe mwenye kukesha Katika maombi, uwe mwenye kukesha katika kulisoma neno la Mungu, uwe mwenye kukesha katika kulitafakari neno la Mungu. Ukiwa mwenye kukesha, hutaangukia katika majaribu ya ibilisi, hutaangukia katika majaribu ya kujiingiza wewe mwenyewe, hutaangukia, utauona mlango wa kushinda majaribu. Pendwa msikilizaji, inawezekana uko katika jaribu gumu ambalo hujui utatokaje. Ili uweze kushinda katika hilo jaribu, ninaomba uangalie nature ya hiyo jaribu. Nini chanzo cha jaribu? Je, umeingia katika jaribu kwa sababu ya tamaa yako ya kutafuta kuwa na pesa? Katika tamaa yako ya kutafuta kuwa na mwanamke au mwanaume mzuri? Katika tamaa yako umeingia katika hilo jaribu kwa kutokutaka kumshirikisha Mungu, kulijua kusudi la Mungu? Au uko katika jaribu ambalo Mungu anataka kukupandisha cheo, kukupandisha ngazi? Angalia nature ya jaribu. Na kama uko katika jaribu, hakuna jinsi, omba Mungu akuvushe katika hilo jaribu. Nenda mbele za Mungu, kuwa na utulivu mbele za Mungu ili Mungu akuonyeshe mlango wa kutoka. Nenda kaombe rehema mbele za Mungu. Mwambie Mungu, ni rehemu, nisaidie, nihurumie. Ni kweli niko katika shida hii ambayo imesababishwa na 1, 2, 3. Mungu anaona, anaelewa na anasikia na anakufahamu kuliko vile unavyojifahamu wewe. Mwambie Mungu, ni rehemu, nimeingia katika hii shida, lakini ninahitaji Mungu unitoe. Biblia inasema Mungu si dhalimu. Mungu ni mwingi wa huruma, ni mwingi wa rehema. Mungu ni Mungu wa upendo, atakuvusha, atakutoa na jaribu litakuwa ni historia. Mambo magumu hayadumu, ila mambo mazuri yanadumu. Vumilia, maana hilo jambo unalolipitia ni la muda mfupi. Kuna siku litapita na hautalikumbuka, hata liwe jaribu gumu kiasi gani, hata kama limekuvunja moyo na kukukatisha tamaa kiasi gani. Kwa Mungu kuna second chance. Mungu atakupa nafasi nyingine tena. Nenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu, kwa uvumilivu. Nenda mbele za Mungu kama baba yako na wewe mtoto wake. Hakuna mtu ambaye aliingia katika majaribu mara kwa mara na kukosa kama Daudi. Daudi alikosa, alimtamani mke wa Uria na akaingia katika jaribu la kumuua Uria. Akawa amefanya dhambi mbili kwa wakati mmoja, akawa amezini na mke wa mtu na akawa ameua. Lakini alienda mbele za Mungu, akalia machozi mengi mbele za Mungu kwa unyenyekevu mkubwa, na Mungu alimrehemu na akampata yule mwanamke kuwa mke wake, mwanamke yule ambaye alimzalia Suleiman, ambaye alikuwa mfalme mahali pake. Lakini kuna siku tena Daudi alikosea, akawahesabu watu na Mungu akachukizwa na jambo hilo. Daudi akajikuta ameangukia katika majaribu, jaribu la nzige, jaribu la vita. Alikuwa ameanguka katika majaribu matatu. Na nabii akamwambia, amua unaangukia lipi? Akasema, afadhali niangukie mikononi mwa Mungu. Na katika kule kuomba rehema na kunyenyekea mbele za Mungu, Mungu akawa ameondoa wale nzige na Daudi na watu wake wakawa salama. Ninajua ya kwamba inawezekana umefanya makosa mengi ambayo yamekufanya uangukie katika majaribu na hali ukiwa unamjua Mungu. Na ninatamani kukuonyesha ya kwamba Mungu ni wa rehema, anaweza kukutoa katika jaribu hilo. Wewe nyenyekea. Muda wangu umeisha, ninapenda niende nikakuombee. Shika moyo wako, ninataka kumuita Mungu ambaye anaweza kukutoa mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya kutufundisha eneo hili gumu ambalo kila mwenye mwili anapitia. Ninajua ya kwamba yuko msikilizaji ambaye amekuwa akisikiliza na anapita mahali pagumu na anatafuta mlango na hauoni. Mungu Baba, ninakuja kwa unyenyekevu mbele zako.
Nikikusihi ukamrehemu msikilizaji huyu ambaye yuko katika shida, yuko katika jaribu. Ninaomba umsamehe, ninaomba umhurumie, ninaomba umrehemu. Yamkini ameingia katika jaribu kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya kutaka kwake, kwa sababu ya kutokujua. Mungu, ninaomba umsamehe. Nisamehe mimi kwa ajili ya msikilizaji huyu. Nisamehe mimi kwa ajili ya mtoto wako huyu mwenye machozi mengi kwa sababu ya mahali anapopitia. Ninaomba umrehemu, ninaomba umhurumie. Ninakusihi umuonyeshe mlango wa kutoka katika hili jaribu. Ninaomba umsaidie. Fungua njia, fungua mlango, mvushe katika hili, na ili utakapomvusha akawe chombo cha thamani machoni pako. Baba, ninakushukuru kwa sababu majaribu yote yako katika uwezo wako. Haijalishi yametokea kwa njia gani na kwa sababu gani, lakini Mungu unaweza kutuvusha katika nyakati hizi ngumu. Ninakusihi ukamvushe msikilizaji wangu huyu jioni hii, ili akakutukuze, ili akakusifu, ili akakubariki, akawe na maisha yenye kukucha wewe na yenye kuburudika. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pendwa msikilizaji, inawezekana katika kipindi hiki ukawa na maswali mengi na ukahitaji ushauri. Ninaomba usisite kunitafuta nami nitakusikiliza. Nitafute kwa namba hii 0745 0745 97 90 40. 0745 97 90 40, na Mungu akubariki.